Akitokea pembeni Yacouba Songne na Michael Sarpong.
Jedwani kula Tariki Kisinda, gol! Mapema zaidi Yanga wanaandika bao la kwanza. Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye hatakiwi sana kuwepo katika eneo la wazi la ushambuliaji, inamchukua dakika ya kwanza kuwanyanyua mashabiki wa timu ya Yanga. Ni nafasi ambayo mabeki wa timu ya African Lyon itabidi wajilaumu wenyewe baada ya kumwacha katika nafasi nzuri ya kuweza kupachika mpira ule ndani ya nyavu.
Makosa yamefanyika. Tuisila Kisinda katika performance bora sana katika michezo ya karibuni, akionyesha kiwango kizuri dhidi ya Simba katika mchezo uliopita wa ligi. Anapokea pasi nzuri sana kutoka kwa Michael Sarpong na anafunga kwa umakini wa hali.
Weka ndefu huko Yakob bado anakwenda tena, cheza mpira, bao la pili, linda mlango akiwa hana la kufanya. Victor Lawrence anautazama tu mpira ule unajaa ndani ya nyavu. Yanga 2, Yakub anamnyanyua Cedric Kaze akishangilia lile bao.
Hichi ndicho ambacho Cedric Kaze alikuwa anatamani kukiona. Hichi ndicho ambacho Cedric Kaze alikuwa anakitafuta, na hichi ndicho ambacho walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuona namna gani ambavyo klabu yao inaweza ikawa bora katika eneo la ushambuliaji. Dakika 6, magoli mawili ndani ya dakika 7 za mchezo. Performance bora kutoka kwa Yacouba Songne leo anatokea pembeni, anaingia akitokea pembeni, wanamtazama, anatafuta engo far post.
Lango la Yanga, Tuisila Kisinda. Tuta anakataa mlinzi wa timu ya African Lyon, anasema hapana, kadi ya njano.
Musa January huyu nahodha. Tunahitaji kuona picha za marejeo zaidi.
Naam. Juma Bomba amesimama. Alimzuia kwa kutumia nguvu, anampiga kiwiko kama kawaida. Michael Sarpong, bao la tatu. Huyu amekuwa mahususi kwa upigaji wa mikwaju ya penalty kwa upande wa Yanga. Yanga kwa muda mrefu ilikuwa inakosa mtu wa kupiga mikwaju ya penalty, faraja kwao.
Hiyo hapo unaweza kutazama, amempiga katika shingo, mkono ulienda kwenye shingo, lakini Tuisila Kisinda kalalamika amechezewa madhambi katika mdomo wake, na hii sasa inaashiria
Emmanuel naweka katika himaya, lakini ambiwa ameunawa.
Kasim Yusuf anafanyiwa madhambi, anaekewa kibunda na Adam Kiondo. Ya alimtegeshea Emmanuel Daudi.
Naam, weka pale, go! Nimesema si eneo salama sana kwa upande wa Yanga na kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Alimchungulia tu goalkeeper Ramadhani Kabwili amekaa vipi, na umekwenda kule kule ambapo mara nyingi wataalamu wengi na wadadisi wa masuala ya kabumbu wanasema mlinda mlango yoyote hawezi kufata mpira ule unaokwenda kule.
Ya nilimtaja hapa Mwarami Abdallah, kijana ambaye nimesifu matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto na amelidhihirisha hilo katika